Aha, Bwana Hamza, habari yako? Mguu wako tu na imekuwa vizuri sana, unaelekea wapi? Maana yake ningekukosa ingekuwa matatizo sasa hivi. Haya, kile tulikuwa tunakiongea vipi, hujakielewa?
Nimekielewa bwana mjumbe.
Haya, sasa haya mambo vipi? Na wakati tushaongea tuna wiki sasa hivi, hatuyataki sisi haya mambo. Maji yakituama kama hivi, mbu wa malaria wanazaliana. Kwa hiyo sisi hatutaki kuona vijana wetu wanaumwa na malaria. Tunataka Zanzibar jambo la malaria tulimalize. Sawa? Sio mpaka tunafikishana kwenye vituo vya sheria. Kwa maana hiyo mimi sijikurudia tena hili jambo. Na kuomba utafute shimo, utafute njia gani ya kuweza kuiondosha haya. Bwana Hamza, chonde chonde bana, tuimalize malaria Zanzibar. Inshallah.
Malaria imeongezeka Zanzibar. Safisha mazingira yako ili kudhibiti mazalia ya mbu karibu na makazi yako. Ujumbe huu unaletwa kwenu na Wizara ya Afya Zanzibar kupitia programu ya kumaliza malaria Zanzibar kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imelenga kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii kwa kuboresha miundombinu ili kuzidi kuinua pato la nchi na wananchi. Ameyasema hayo katika mkutano wa pili wa mwaka wa Jumuiya ya Waendesha Utalii Zanzibar unaojulikana kama Z Summit uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Airport Zanzibar.
Kwanza nimetoa shukrani zangu kwa waandaaji wa hii inayoitwa Z Summit. Hii ni mara ya pili inaandaliwa hii Z Summit ambayo inawaleta wadau mbalimbali hapa Zanzibar katika kujadiliana na kuangalia fursa za utalii na masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo hawa ni wadau wa utalii. Tulichokuwa tunazungumza kwenye hotuba ni kwamba kwanza tunawashukuru kwa kuja kwao, lakini pia tunawashukuru waandaaji kwa mara ya pili mfululizo kufanya summit hii ambayo ina mafanikio makubwa. Wamekuja watu wengi wanaotoa huduma na wale ambao wanatafuta masoko, wote wako hapa. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu ikizingatiwa kwamba sekta ya utalii ndio sekta mama ya uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo kila wanapofanya matamasha kama haya yanaongeza idadi ya watalii wanaokuja Zanzibar, yanaongeza biashara kwa wale ambao wamewekeza ndani ya Zanzibar katika mahoteli, katika tour companies na mambo mengine kama hayo ya utalii kwa ujumla. Lakini vile vile yanainua kipato cha mwananchi wa kawaida. Moja ya mambo ambayo tumeyasisitiza ni kwa jinsi gani utalii utamnufaisha kila mtu. Isinufaishe mahoteli peke yake au mashirika ya ndege peke yake, bali mwananchi wa Zanzibar, mwananchi wa kawaida atanufaika vipi? Kwa hivyo kupitia ajira, kupitia kuuza mazao yao wanayozalisha, mambo kama hayo, tunakusudia utalii usaidie wananchi wote kwa ujumla wake. Na mimi nimewapa ahadi ya serikali kwamba tutaendelea kujenga miundombinu ili wanapotoa huduma kule, iwe ni mahoteli na kadhalika, tutaendelea kujenga miundombinu ya barabara, ya maji, ya umeme, viwanja vya ndege, ili miundombinu iwe mizuri na waweze kufanya shughuli zao kwa umakini zaidi. Bahati nzuri tumepitisha kama unavyosema sheria mpya ya uwekezaji hivi karibuni ya mwaka 2024. Sheria ambayo imeweka vivutio vingi sana ndani ya wale wanaowekeza kwenye utalii na katika mambo mengine ya uwekezaji. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Vivutio vyetu vya utalii ni vizuri katika eneo zima hili la Afrika Mashariki. Na kwa maana hiyo tuna sheria ambayo inalinda uwekezaji, tuna sheria ambayo inatoa vivutio vya kodi vikubwa sana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba wakipitia ile sheria wataona kwamba kwa kweli tumejitahidi sana kutunga sheria nzuri sana kuliko wenzetu katika eneo zima la Afrika Mashariki.
Nao baadhi ya wadau na waandaaji wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Zanzibar itarajie wingi wa watalii kwa sababu lengo la onyesho hili ni kufungua Zanzibar kwa dunia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watalii wataongezeka kwa kiwango kikubwa sana kutokana na platform ama jukwaa hili la Z Summit.
Kwa kweli sekta ya utalii ni sekta inayokuwa kwa kasi sana, na ukiangalia idadi ya watalii inaongezeka mwaka hadi mwaka, na hawa watalii wote watahitaji huduma za kifedha. Kwa hiyo sisi kama benki Exim tumejipanga katika kuwahudumia watalii wote wa ndani pamoja na wa nje, na tunaliangalia hili suala kwa baadaye kwamba hii ni sekta inayokuwa na sisi tunawekeza zaidi ili kuweza kuendana na huo ukuaji wa hii sekta kama benki.
Z Summit lengo lake kuu ni kuwaleta wadau, tunaita service seekers with service providers. Basically ni kuwaleta pamoja wanaotaka huduma na watoa huduma. Lengo letu ni kwamba wanaotaka huduma yetu kuwakutanisha na watoa huduma katika eneo moja ili kusave muda na kuweza kupata good deals kwa sisi hoteli zetu au kwa wawekezaji wetu na vile vile kwa maagent.
Sekta ya utalii imekuwa ikiendelea kushika kasi ya maendeleo hapa visiwani Zanzibar kwa kusaidia kukuza na kuinua pato la taifa. Hivyo, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuvitunza na kuvilinda vivutio vya utalii ili iwe faida kwetu na vizazi vijavyo. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.